Ridhiwani Gambalela kutoka TFS dawati la uenezi kanda amewataka wananchi kuwa na tabia ya kutembelea vivutio vya utalii ili kujifunza. Ridhiwani amesema hayo wakati akizungumza na ABT kwenye maonesho ya Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini yanayofanyika mkoani Mbeya.
Tuna kivutio ambacho pia kiko hapa Mbeya maarufu kama Ziwa Ngosi, ambalo ni ziwa la pili barani Afrika kwa maziwa yanatokana na volcano. Lakini pia tuna hizi hifadhi zetu nyingine za Udzungwa na Kilombero. Kwa hiyo mwananchi atapopata fursa ya kufika hapa atapata elimu ya kujua ni kwa namna gani anaweza akafika kule na tozo na vitu kama hivyo. Sanjari ya hilo pia tuna utaratibu wa kujisajili kwenye biashara zinazotokana na mazao ya misitu na nyuki. Mathalan tuna utaratibu wa kujiunga katika biashara ya usafirishaji wa asali na bidhaa za nyuki. Lakini pia kuna masuala haya ya mtu anataka kibali labda cha kusafirisha mazao ya misitu kama mbao, kuni na kadhalika. Kwa hiyo atapopata fursa ya kufika hapa ataelezwa na wataalamu waliobobea namna bora ya kufanya. Kwa hiyo nitoe rai wananchi wafike kwa wingi.
Na hapa Ridhiwani anaeleza kuhusu gharama za mtu anayetembelea vivutio vya utalii.
Jitihada kubwa imefanyika ya kuhakikisha Watanzania wanafika kwa wingi katika vivutio. Mathalan, kumekuwa kuna swala la watu kusema kwamba hawana taarifa sahihi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanzisha ile channel maarufu kama Safari Channel, ambayo ni channel ambayo hata ikitokea kwa bahati mbaya kingamuzi kimeisha inaendelea kuonekana, ambapo imekuwa ikiendelea kutangaza vivutio mbalimbali. Lakini katika upande wa tozo serikali imejaribu kushusha. Mathalan, Mtanzania anapoenda katika kivutio, Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea atalazimika kulipa shilingi 3,000, wakati mgeni kutoka nje ya nchi atalazimika kulipa $10 ambazo ni wastani wa kama shilingi 25,000 na kuendelea, inategemea na rate ya siku husika. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani sasa serikali imejaribu kuwapendelea wazawa ili waweze kufika kwa wingi. Lakini pia kama taasisi tumeendelea kufanya promotion katika taasisi za elimu maeneo mbalimbali ambayo yanapatikana katika mkoa wetu kwa kutembelea, lakini kuhamasisha waweze kufika katika vivutio hivi.
Pamoja na hamasa kwa wananchi kutembelea vivutio vya utalii, Muhifadhi daraja la pili Dula Lugano Mwaigande kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania amesema watu wengi huogopa kung'atwa na nyuki bila kujua kuna faida zake.
Hapa katika viwanja vyetu vya Nane Nane tuna huduma ya kudungishwa nyuki, kama tunavyojua kitaalamu tunaita apitherapy. Apitherapy ni neno kwa kupana ambalo linahusisha kudungishwa nyuki, yani live bee sting, au kupata matibabu mengine. Mfano, kuna nyuki wanapokuwa katika mzinga ambao ni wa zamani, ile hewa inayopatikana ndani ya mzinga, ile hewa mtu akiivuta ina athari nzuri kwenye mwili, inasaidia katika kustimulate brain cells kwa kufanya mtu kuwa na kumbukumbu nzuri. Lakini sisi ambacho tunacho leo ni kuwadungisha watu nyuki. Nafikiri tafiti nyingi zimefanywa mbalimbali zinaonyesha kwamba sumu ya nyuki ina effect kwenye mwili wa binadamu hasa kitabibu, kwa sababu ina compounds ambazo hizo compounds zinasaidia kuimarisha mwili. Mfano, kuna tafiti ilifanywa ambayo inaonyesha kwamba mtu akidungishwa nyuki kama ana tatizo la breast cancer au kansa ya matiti anaweza akapona. Umeona? Lakini kuna tafiti zingine ambazo zinaonyesha kwamba sumu ya nyuki inaweza ikaboost immune system. Unajua mwili wa binadamu unalindwa na immunity, kinga za mwili. Lakini hizo compound ambazo ziko kwenye sumu ya nyuki zinaweza zikaboost kinga ya mwili ikaongezeka. Kwa hiyo nyuki, uking'atwa na nyuki wengi ndio huwa inaweza ikawa ni hatari, kwa sababu kitaalamu wanasema sumu ya nyuki Inalingana composition yake inalingana na sumu ya nyoka, lakini kwa kuwa nyoka yeye akikudunga kwa mara moja anaweka volume kubwa ya ile sumu ndani ya mwili. Kwa hiyo kama mtu unakuwa na kilo kidogo, yani weight yako ni ndogo, inaweza kusababishia effect. Lakini hata sumu ya nyoka pia ni dawa ukiipata kwa ratio ndogo.
Ni aina gani ya nyuki ambao ni dawa kwa binadamu?
Ni nyuki wakubwa, ni nyuki wakubwa au nyuki wanaodunga, au kwa lugha ya Kiingereza tunaita stinging honeybees. Kwa lugha ya kisayansi tunawaita Apis mellifera monticola. Kwa hawa ni nyuki wakubwa tofauti na wale nyuki wengine wadogo ambao kama nafikiri watu wengi wanawafahamu huwa wanatoa ile asali ya nyuki wadogo. Hawa ni nyuki wakubwa ambao ni Apis mellifera monticola, wanapatikana nyanda za juu kusini, mikoa ya nyanda za juu kusini.
Raha ya mwananchi aliyefika kwenye banda la TFS na kung'atwa na nyuki, ni dhahiri kwamba elimu aliyoipata imemsaidia.
Nimepata huduma ya kudungishwa nyuki. Mwanzoni sikujua kama kuna faida kwa sababu tumezoea ni asali tu, lakini nimeambiwa kwamba dozi niliyopata ni kwa ajili ya kuongeza kinga mwilini. Kwa hiyo na wapa hamasa na ndugu zangu wengine na marafiki wajaribu kutembelea hapo wapate hiyo huduma. Asanteni sana. Vizuri tu, nilikuwa naogopa lakini kumbe ni kawaida tu. Kwanza haitishi sana. Wala sikuumia.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kanda ya Nyanda za Juu Kusini unaendelea kuwakaribisha wananchi kutembelea banda lao ili waweze kujifunza na kupata huduma.